Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mchezo umemalizika muda mchache uliopita baina ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kuna siku hapa ndani ya Sports Extra nilishawahi kusema siku Yanga Mukoko Tonombe atakapokaa nje ndipo watajua umuhimu wa Mukoko. Muda mchache Mukoko aliokuwa nje, nafikiri Yanga ndo waliona
Umuhimu wake.
umuhimu wake na Golgotha aliyokutana nayo. Alipoingia Mukoko Tonombe, Yanga at least walitulia.
Walitulia sana defensively nyuma pale ulikuwa unaweza kaona hata kwa hali ya kujiamini kwa Lamin pamoja na Mwamnyeto iliongezeka sana, na kama Lamin naye anatoka pia anaenda kusaidia mashambulizi, sababu anaamini kwamba Mukoko of course ana discipline sana na work rate yake kubwa.
Inawezekana ule muda aliokosekana ndio yale mabao matatu akapatikana, sababu amefungwa Mukoko, mchezaji wangu kiungo wangu Mukoko yuko nje. Tonombe
Tunombe Mukoko.
No, Alex, unajua bahati mbaya ni nanyeli. Mwalimu huwa ndo anaamua timu inachezaje siku hiyo. Na mwalimu huwa anaamua mbinu za siku hiyo. Inawezekana sasa huwa kinachotokea ni kwamba wakati unapanga mbinu zako mara nyingi na mpinzani pia anakuwa
naye anajipanga, anakuangalia.
anapanga mbinu zake. He. Kwa hiyo zikikuta ndio ule usemi wa mtaani siku hizi vimeumana. Ukikuta kwamba mipango yenu yote imeelekea magharibi, ndio hiyo unasikia vimeumana. Lakini mimi sidhani kama ni kosa la mchezaji mmoja ama kukosekana kwa mchezaji mmoja. Nadhani pia tuwape credit Kagera Sugar.
Kagera.
Kagera, unajua kumekuwepo na tabia, na hii ipo duniani kote, ni kwamba kunakuwa kuna ni jambo ambalo limekaa kisaikolojia zaidi, ambalo huwa linahusisha timu na timu, kwa maana ya kwamba Kagera imekuwa ni kama sasa ni utamaduni kwamba wanapocheza hizi big matches sio timu ya kawaida. Wanapoenda kucheza na Simba, wanapoenda kucheza na Yanga, kwanza moja ya vitu ambavyo unavyo kwenye michezo mingi unakuwa na assurance kwamba watafunga goli. Yaani hiyo ni kitu ambacho inakuwepo kwenye mahesabu yako. Kwa hiyo hata kama wewe ni mtu unayebeti, kama unaamini na timu yako itafunga, basi unaweka both teams to score, kwa sababu unajua kabisa definitely watafunga. Lakini pia huwa wanacheza vizuri sana. Na hii huwa inakuwa kwenye ni swala la kisaikolojia zaidi Alex, kwa maana ya kwamba hata ukitoa hichi kikosi cha Mtibu, cha Amini kumradhi, cha Kagera leo, ulete wachezaji wapya tupu mwakani, bado yani Kagera ibadilishe wachezaji wote waliopo, walete wachezaji wapya wengine ambao hawajawahi kucheza na Simba wala Yanga.
Wa Kagera.
Wakija Taifa ama wakienda pale Kaitaba, bado mechi itakuwa ngumu, kwa sababu huwa imekaa kihistoria, imekaa kiutamaduni na imekaa kifikra, kisaikolojia, kwamba unapofika mchezo wa Kagera dhidi ya hivi vilabu viwili sio mchezo mwepesi.
Ni sio mchezo mwepesi.
Kwa hiyo timu pinzani inaingia ina wasiwasi, pia Kagera wanaingia wanajiamini. Ukiangalia magoli yote wamefunga, sio magoli ya kawaida. Wamefunga magoli mazuri sana.
Goli la tatu linafungwa,
Kama goli la tatu ni moja magoli bora kwa msimu huu.
mabeki wako watano,
Wamepanguliwa wawili, wameanguka pale.
mtu anakuja kupiga kichwa hapo hapo.
Au unaongea goli la tatu, ingawa ongea goli la pili.
La Yusuf Mwilu.
Ya, unaongea la Muhilu.
La Mwilu.
La Muhilu ni uzembe wa mabeki kiukweli. Lakini sasa Mukoko kwani?
Angekuwepo Mukoko lile lisingefungwa, angewahi kupiga kichwa pale.
Mukoko anakaba kila kitu.
No, lakini mimi namuelewa, unajua namuelewa Luambano.
No, lakini ile no, but then
Ana exceptional ya kwake kwa kuangalia Yanga wanavyocheza tangu yeye aingie katika msimu huu,
kwani ngoja Alex nakuuliza.
Yani
balance ya timu jinsi ilivyo.
nisubiri Coutinho. Mpira si tunautazama? Uimara wa safu ya ulinzi ya Yanga unalindwa zaidi na Mukoko.
Of course, mimi nakubaliana na wewe
Ndio.
Mimi ndo nawaambieni
kama kiungo mkabaji.
anapokuwepo yule hayupo, defense ya Yanga ina struggle sana kupambana katika kublock mashambulizi. Ndicho ambacho kimetokea leo dakika 45 za kwanza tatu.
Ingawa
Ingawa mimi ni kama sio kukata moto kwenye safu ya ushambuliaji ya Kagera, I think hata kipindi cha pili ndio wamecheza in terms ya kutokea nyuma mpaka katikati. Wamecheza mpira Kagera, wamecheza mpira mzuri sana kwa maana ya passes wanazocheza.
Kagera au Yanga.
Ndio maana nasema kuna vitu vingine havifundishwi, yani hauvifundishi kimbinu. Ni vitu ambavyo vinatokana na upinzani wa vilabu, ni vitu vinavyotokana na kihistoria na kisaikolojia. Lakini ukirudi kwenye klabu ya Yanga, nadhani pia ni jambo ambalo wame hit, siwezi kusema wame hit rock bottom, ila wapo kwenye ile tunasema kiangazi, ama neno sahihi ni ukame, sio? Wapo kwenye ukame wa
Wapachikaji mabao au
matokeo.
Yani
Mechi mbili tu hizi toka wamerudi hapa. Hizi mechi mbili tu sare na Mbeya City.
No, ndo run yenyewe Alex, kwa sababu kutokana na mbio za ubingwa zilivyo. Tunaongelea mbio za ubingwa in terms ya ile pressure.
Okay.
Wapo kwa sababu walikuwa kwenye position ya kusema kwamba nikifungwa ama nikitoa sare, mtu aliye nyuma yangu anakuwa na advantage ya michezo iliyobakia.
Kwa sababu unatengeneza gap la points, unapunguza.
Yeah, umeona.
Shatupa pointi 4.
Mimi labda ambacho nakiona kwamba of course Yanga katika kipindi hiki wasiwe katika comfort zone, kwa sababu bado ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu sana. Na kingine nafikiri ni somo kwa Kaze kwamba unapokuwa katika kuongoza ligi alafu bado unahitaji kupata matokeo zaidi, lazima uwe makini pindi unapotaka kufanya rotation ya kikosi chako.
Ya kikosi chako.
Uwe makini mno. Na kama unafanya rotation, labda mchezaji ambaye amekuwa regular kwenye kikosi cha kwanza labda ameumia, lakini kama yuko fit kucheza, hakuna majaribio.
Hakuna majaribio shekhe.
Hakuna majaribio hata siku moja.
Winning team never change.
Leo nafikiri inaweza yes. Uko sahihi Alex. The winning team never change. Yaani uwezo kufanya majaribio tena katika timu ambayo Coutinho amezungumza vizuri sana kisaikolojia na kihistoria imekuwa ni kama ina surprise au inacheza vizuri dhidi ya timu kubwa. Leo hii unaweza ukaona mimi of course kulaumu sana katika kikosi nakiona kumuona Zawadi pamoja na Fei katika eneo la midfield.
Na amewahi kucheza lakini Edgar.
Lakini niliuliza kwamba Mukoko ana injuries
Sawa. Ana tatizo gani?
kama yupo kwenye bench. Kwa nikamwona kwenye bench. Nikategemea labda katika style yao ya kujilinda, kwa sababu Zawadi namjua iko very slow. Afu sio mzuri kwenye marking. 1v1. Umeona? Sio mzuri kwenye kugongana sana. The same applies kwa Fei Toto.
Efe Toto na hivyo hivyo. So,
Yuko hivyo hivyo. Kwa nikajua labda atakuwa, of course principles za defending ni kwamba mna defend kwa blocks. Labda eneo la ushambuliaji akina Sapong, Faridi pamoja na Tuisila watakuwa wanafanya pressing ya hali ya juu sana.
Kiasi kwamba huku watakuwa walau mizigo.
Wanawapunguzia mizigo midfielders pamoja na defenders. Lakini kilichotokea ni kwamba Kagera walikuwa very smart wachezaji wao, na mara nyingi walikuwa wataki kwenye possession ya kucheza mpira kama wanavyotaka wanavyocheza Yanga, ni kwamba tupige pasi ambazo ni elekezi tufike katika magoli lao. Plus leo Yanga ni kama kilikuwa kikundi cha watu ambacho kipo uwanjani.
Ndio maana Edgar anasema unaondoa credit kwa upande wa Kagera.
Inawezekana Kagera pressing yao
Ni Kagera wamecheza vizuri.
Nimewasifia
Yeah,
ikawafanya Yanga wacheze vile.
hapa.
ndio ninachokisema kwa sababu Alex ulikuwa ukiangalia transition ya Kagera kutokea eneo la nyuma.
Nimewasifia hapa.
Unajua mara nyingi Edgar wa hivi vilabu vya Simba na Yanga, Azam vikubwa, wanapokutana na timu ambazo wengi wanaziita underdogs ndogo, huwa hawaamini kama hizi timu zinaweza zikacheza mpira. Hilo ni jambo la kwanza.
Wanaamini wao ndo wana uwezo wa kucheza.
Wanaamini wao watapossess mpira zaidi, hizi timu zitaweza kutumia labda counter attacks, kupiga mipira mirefu ili waweze kushambuliwa. Kagera wamekuja wameingia tofauti leo, na ndicho ambacho nilichokuwa nakwambia, inawezekana ndio sababu Kaze aliamini anaweza akaanza bila nani? Mukoko Tonombe, kwa sababu Mukoko ni aggressive katikati, ni mtu ambaye ana hold back kidogo, kama unavyosema Alex, kucheza karibu na eneo la defense. Pengine alitaka flair, kwa maana wachezaji wepesi katikati ambao wao mentality yao ni kwenda wapi? Kwenda eneo la mbele.
Kwa anataka kutoa pira biliani leo.
Umeelewa?
Pasi nyingi.
Unakutana na Kagera. No, tizama unakutana na Kagera. Kagera eneo la katikati wako na nani? Pembeni wana mwalinzi, si ndio? Katikati wana Abdallah Seseme na nani mwingine, jamaa alikuwa katikati. Kaka, wamecheza mpira chini. Sijaona kama wamepiga mipira mirefu.
Hiyo. Na unaweza kwenda mbele baadaye akarudi tena.
Wamecheza mipira chini na no, asa, no, ilikuwa cross.
Goli la pili kwa mpira mrefu ilikuwa ni jamaa wamecheza offside trick, ilikuwa ni cross, wamecheza offside trick, jamaa kaingia.
Ilikuwa ni cross. No, naongelea transition. Achana na final pass. Naongelea transition.
Goli la tatu la Mwilu ilikuwa ni set pieces.
Nini?
Goli la tatu la Mwilu ilikuwa set pieces.
No, naongelea overall play, achana na magoli. Naongelea overall play ya team.
Overall play
Kwa maana Alexis kasema, wewe umesema kwamba Yanga walikuwa wanaonekana kama ni kikundi cha watu uwanjani. Lakini defending na hata kwa sababu defending,
kwenye defending. Kwa sababu kwenye transition na kushambulia bado walikuwa wanafanya vizuri Yanga.
Edgar defending haianzii kwa nani, kwa mabeki, kwa maana Mwamnyeto na Lamini, inaanzia mbele.
Hapa tutaongea tu.
Ndio maana nisemaje?
Hapa tutaongea tu. Kukosekana kwa Mukoko zile dakika 45 za kwanza za Yanga walikuwa wako jehanamu.
Na mimi naunga mkono kwa sababu katika kudefend mna defend in blocks.
Basi alivyoingia Mukoko kipindi cha pili wakapumua kidogo, Yanga wakapata uheni.